Migebuka tu wala mawese. Kigoma inasifika pia kwa vipaji mbalimbali ikiwemo mpira pamoja na muziki ambao huipeperusha vizuri bendera ya mkoa huo.
Kuna wakati wa giza mbele soni najiuliza, mbona kama hizi shida zimekaribia kuisha, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama.
Glory Shavu ni binti kutoka Kigoma, ana umri wa miaka 11 na anasoma darasa la 5 na ana kipaji cha kuimba. Sauti yake ni maarufu sana masikioni mwa watu wengi kupitia cover mbalimbali alizowahi kufanya ikiwemo cover ya Alicia Keys inayojulikana kama Girl on Fire.
She just a girl and she's on fire, and on fantasy, running like a highway. She's just a girl and she's on fire, and on fantasy, looming like a highway. She living in war into fire. Fur touch me, but she knows she could fly away. Oh, she got her feet on the ground and she's not backing down. Oh.
AyoTV iko katika shule ya msingi Mnalani iliyoko katika manispaa ya Kigoma Ujiji, ambapo ndipo anaposomea Glory. Leo tunapata historia yake ya kimuziki pamoja na masomo mpaka sasa alipofikia.
Mambo marahaba, ujambo?
Poa, shikamoo. Sijambo.
Labda Watanzania wakufahamu, unaitwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Glory Adolf Shavu.
Na tumekuzoea kwamba tunakuona katika nyimbo, mambo ya mziki ukiimba cover, na jina la usanii unatumia jina gani?
Glory Shavu.
Na pengine kuna wasanii ambao wana majina yao ya kuzaliwa lakini wanatumia zile AK majina tofauti tofauti. Wewe ukupenda kutumia jina tofauti? Ukaamua utumie jina hilo hilo?
Ndio.
Okay. Na una miaka mingapi?
Nina umri wa miaka 11.
Uko darasa la ngapi?
La 5.
Okay. Na kuimba umeanza lini?
Nilianza mwaka 2018 mwezi wa 12.
Ndio umeanza kuimba.
Ndio.
Na kipaji chako ulijigundua mwenyewe ama nani alikugundua zaidi?
Nilijigundua mwenyewe na kaka akanisaidia tukaenda studio. Na Kabeka pia alinisaidia.
Okay. Na ulianza kuimba nyumbani au shule?
Ndio. Nilianza kuimba nyumbani.
Okay. Ni nyimbo gani hasa ambazo ulikuwa unapendelea kuimba?
Nilikuwa napenda kuimba zile nyimbo za gospel na miziki ya Kiingereza.
Okay. Na wazazi nyumbani walikuchukuliaje ulivyoanza kuimba? Walikuambia nini?
Waliniambia Glory unajua sana, Glory unaweza, na mimi nikaendelea na kipaji changu. Pia namshukuru Mungu kwa kuweza kunisaidia.
Okay. Na pengine tunajua wazazi wakiona kwamba unaingia mambo ya kimziki wanaweza kuona kukataza kwamba jikaze katika masomo, jibidishe katika masomo. Wewe mwanzoni hawakuwa wanakusumbua kwamba uache kuimba?
Ndiyo, kwa sababu nyimbo nilizokuwa naimba.
Walikuwa hawapendi?
Walikuwa napenda.
Na wakakwambia wewe unasoma na kuimba pia.
Ndiyo.
Na darasani kielimu waga unatoka wangapi, unashika nafasi gani?
Kidogo najitahidi, namshukuru Mungu kwa sababu najitahidi.
Unakuwaga wangapi?
Kuna siku natoka wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Role model ni watu wanaochochea kiu ya mafanikio yetu, na hawa ni baadhi ya wasanii wanaovutiwa zaidi na Glory kufikia ndoto zake za kimuziki.
Na wasanii gani ambao unapenda sana kuwafuatilia?
Mimi
Wa Tanzania wale mastaa ambao washafika mbali.
Joel Lwaga, Angel Benard, Ruby, Na wasanii wengine wengine.
Na hao ndio unatamani kuwa kama wao.
Ndio.
Okay. Na mtu akisema kwamba uweze kutupa kionjo ambacho nyimbo ambayo unaipenda ili akusikie kuhusiana na kipaji chako, unaweza kutuimbia kidogo kwanza?
Naweza.
Okay, tuimbie.
She just a girl and she's on fire. And on fantasy, running like a highway. She's living in worries to fire. Fine like a tight thing, but she knows she could run away. Oh, she's just a girl and she's on fire. Hollering on fantasy, looming like a highway. She living in war is to fire. Fuck touch me, but she knows she could fly away. Oh, she got her feet on the ground and she's not backing down. Oh, we got her head in the ground and she's backing down. This girl is on fire. This girl is on fire. She's walking on fire. This girl is on fire.
Na sasa hivi una nyimbo ngapi toka uanze kurekodi katika studio?
5.
5. Na unaendelea kurekodi au umesitisha kwa muda?
Nitaendelea kurekodi lakini kwa sasa hivi nimesitisha kwa sababu na masomo, lakini nitaendelea.
Na nani alikusupport sasa ili uweze kuingia katika studio urekodi nyimbo?
Walionisapoti wapo. Sikio tunakumbuka tulikuwa tumeenda mimi na kaka kutembea kwa rafiki yake. Anaitwa kaka Beka. Tulivyoenda siku hiyo nikaa tu, yani ni kiutani utani tu tukaenda. Tulivyoenda pale muda wa kuondoka kaka akasema mtoto ana kipaji, nikasema, wakasema hivi haya imba. Nilivyoimba akaniambia ninaweza sana, alafu na kaka Beka alinisupport akaniingiza katika studio yake nikaanza kurekodi.
Rekodi. Okay, hizo nyimbo zote 5 usharekodi ndio?
Ndio.
Okay.
Kuna usemi usemao mshika mawili mmoja umponyoka, ila kwa Glory kwake haimaanishi hivyo kabisa, kwani anaweza kuyamudu vizuri masomo yake pamoja na muziki.
Waga unatengaje muda wa kusoma na muda wa mazoezi wa kuweza kujifunza kuimba?
Lazima kwanza upange ratiba. Kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, nahisi hadi Jumamosi. Jumapili ndio muda nikitoka kanisani naenda kule studio.
Kuweza kujifunza kuimba.
Ndio.
Na ukiwa nyumbani upigi mazoezi?
Hata nyumbani napiga kwa sababu kuimba ni raha, hawezi kujizuia.
Okay. Na hauna mpango wa kuweza kuacha kuimba?
Ndio. Ndio.
Okay. Na unatamani sana urekodi nyimbo na msanii gani mkubwa ambao wa Tanzania anayevuma, anayesikika sana?
Joel Lwaga na Angel Benard. Lakini umeniambia mmoja. Lakini wote nawapenda.
Na wa Bongo Flava?
Wa Bongo Flava, bado sijafikiria, lakini naweza nikarekodi kwa mfano waimba hip hop,
Nani?
Darasa na wengine wengine.
Okay. Na sasa nataka utupe nyimbo moja ya Kiswahili ambayo ushawahi kurekodi cover, utuimbie cover. Pia baadaye utatuimbia nyimbo nyingine.
Yeah. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida,
Na hapa shuleni labda walimu wanakufahamu pia kuhusiana kwamba una kipaji cha kuimba.
Ndio.
Huwa wanakuambia nini hasa?
Wananipa hamasa ya kuendelea.
Okay. Na licha unajitahidi katika masomo, waga wakwambia acha kwamba kuimba kwanza usome zaidi.
Hizo ni changamoto.
Okay. Na ukitoka shule ukifika nyumbani ratiba zako waga zikoje? Zile za kuwasaidia wazazi nini na nini, tupe ratiba yako waga ikoje?
Nikifika nyumbani, kwanza hapo umenichanganya. Mimi nyumbani nafika jioni usiku.
Usiku. Kwa sababu gani?
Kwa sababu nikitoka hapa nyumbani kwetu ni mbali.
Na unaishi na baba na mama. Okay. Na ukifika nyumbani usiku huwa unalala tu ama waga inakuwaje?
Nasaidia kwa mfano anituma, Glory fanya hiki, Glory fanya hiki, nafanya.
Okay. Na weekend?
Weekend.
Kama Jumamosi.
Weekend ninalala, nikimaliza naosha vyombo, zile kazi ndogo ndogo.
Okay. Sawa. Na hapa shuleni pia kuna wanafunzi wanatamani kuwa kama wewe au ulishawahi kuwaona wana kipaji kama wewe, wanafunzi wenzako cha kuimba?
Ndio.
Ni wa kike au wa kiume?
Wa kike.
Uwezo wao wanakushinda wewe ama mnalingana?
Hapo sijapima.
Ila wanajua kuimba. Okay. Wanasema Kigoma ni Kigoma ya vipaji sana. Kuna watu ambao wanajituma katika vipaji vya kuimba, vipaji vya usanii. Wewe unalizungumziaje kuhusiana na hili?
Mimi nasema moja kwa moja ni kweli, sababu kuna watu wenyewe nishasikia.
Wasanii gani ambao ushasikia wa Kigoma?
Wapo wengi, wakina Gold Boy, wakina Nomo.
Wale wasanii wakubwa. Wasanii wakubwa.
Wasanii wakubwa kwenye sijui stori zao.
Okay. Nini ambacho unaweza kuambia Watanzania ambao wanakutazama wanataka wakusupport kwa sababu unajua kuimba, wanataka wakushike mkono, labda wakupeleke studio kubwa za Dar ili uweze kutoka. Unaweza kuambia nini hasa?
Naweza kuambia kwanza nisaidie katika masomo yangu, maana shule penyewe mmekuja mmepaona. Pili, wanisupport katika muziki wangu.
Okay. Okay. Matarajio yako ni kwamba baada ya kumaliza shule ndio utaendelea na muziki au utakuwa unaendelea kufanya hivi hivi?
Nitakuwa naendelea huku nasoma shule.
Okay.
Ili ni lazimu niweze kwenda kwa mwalimu wa darasa, mwalimu ambaye anamfundisha Glory somo la English, mwalimu ambaye atamuelezea Glory juu ya uelewa wake darasani pamoja na kipaji chake cha uimbaji wa muziki.
Mimi kwa majina inaitwa Mwalimu Salma Chanze, ni mwalimu wa shule ya msingi Mnarani, pia ni mwalimu wa darasa la 5 ambamo Glory anasoma. Ndiyo, pia vile vile ni mwalimu wa somo la English.
Tukizungumzia Glory, wewe unamfahamuje tokea kwenye kipaji chake cha muziki na maendeleo hasa darasani?
Kwa kweli, yani ninajivunia sana kuwa na mwanafunzi kama Glory. Yani nilitamani darasa zima wangekuwa kama yeye. Kwanza ni mwanafunzi mwenye nidhamu ya hali ya juu. Ninapomkosa hasa katika somo langu la English siku asikupuka darasani, kwa kweli sijisikii vizuri nikiwepo kwenye kipindi. Kwa hiyo naamini nidhamu ni kitu kikubwa sana ambacho kimechangia kuwa hivi alivyo. Pia tukiangalia katika mahudhurio yake, ana mahudhurio mazuri sana darasani. Pia hata uwezo wa kitaaluma, kwa kweli Glory tunajivunia, yuko vizuri sana katika masomo kama yote naweza nikasema. Na hasa mimi ninajivunia pia sana kwenye somo langu la English kwa Glory.
Na tukizungumzia kuhusiana kipaji chake sasa.
Aha, kuhusu kipaji sijatambua muda mrefu sana kwamba Glory ana kipaji kizuri cha uimbaji, ila tulianza kugundua vitu vidogo vidogo darasani mnapokuwa hasa katika vipindi vile vya sanaa, tukaanza kuhisi kwamba Glory kumbe na kuimba anajua. Kikubwa zaidi tukapata bahati nzuri, kuna siku ambayo Glory hakuwepo darasani, baba yake alikuja kumwombea ruhusa, akatupa taarifa, hivi mwanafunzi wenu huwa mnamuangalia hata katika mitandao YouTube pia huwa anaonekana, maana pia ana kipaji cha uimbaji. Kweli kwa kweli hatukustaajabu sana, kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tayari nyuma tunakifahamu pamoja, sio kwa upana zaidi. Lakini tuliendelea kumfuatilia na hata sasa tumetambua vizuri kabisa kweli ni kipaji ambacho anacho.
Ndio.
Na kuna labda kuna wanafunzi wengine tofauti na Glory wenye vipaji ambao mshagundua wenye vipaji kama vyake?
Ya, wapo. Wanafunzi wapo hata darasani kwangu, kwa madarasa mengine wapo ambao tumegundua wanao vipaji mbalimbali. Na si kwa uimbaji tu peke yake, lakini pia vipo vipaji vingine kama wapo wanaopenda kucheza netball kwa ustadi zaidi, football, wapo wanaopenda kuigiza na mengineyo mengi.
Kutoka Kigoma ni mimi ripota wa millardayo.com na AyoTV. Jina langu naitwa AllyDreamz TZA na hii ni AyoTV na millardayo.com.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama roho.